Kundi la pundamilia wengi walikuwa wakila mbugani, nao walikuwa wakitembea kwa pamoja. Ghafla pundamilia mmoja alianza kukimbizwa na simba. Pundamilia huyo alikimbia umbali mrefu ambako alikutana na mwindaji. Mwindaji hakuwa amemwona simba yule, bali aliendelea kulenga mishale yake na kutaka kumpiga yule pundamilia. Pundamilia huyu akiwa hajui mwelekeo mwingine tena, akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, alitazama mbele na kuona mto mkubwa ambao alitamani kwenda kupita kuvuka ili aende ng'ambo ya pili. Kwa bahati nzuri, alivyofika kwenye mto ule alijaribu kupita, lakini mto ule kwa mbele kulikuwa na mamba wakali. Hivyo pundamilia alichoka, akashindwa cha kufanya, ikamlazimu kutulia na kuanza kunywa maji ya mto ule. Wakati akinywa maji, ghafla alitazama na kuona simba yule haendelei tena kumfuata yeye, bali amegeuka na kwenda kuanza kumkimbiza yule mwindaji. Maana mwindaji kwa bahati mbaya alilenga mshale wake na kumjeruhi simba yule. Hivyo pundamilia yule aliendelea kutulia, kunywa maji yake, kumshukuru Mungu na kuendelea na maisha yake. Kisa hiki kinatufundisha hata sisi kwenye maisha yetu. Wakati mwingine matatizo mbalimbali yasiyokuwa na mwisho, linapoanza hili kabla halijaisha tunaona tatizo lingine au changamoto nyingine, na hivyo kutufanya kuchanganyikiwa. Kwa kisa hiki basi tujifunze, hata katikati ya kuchanganyikiwa, tusisahau kutazama sehemu ambapo tutaona tunaweza kupata utulivu, tukatulia ili tuweze kuwa na uwezo wa kufikiri na kutatua matatizo yetu vyema. Tunapokuwa na matatizo au tunapokuwa na changamoto, tusisahau ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuondoa matatizo yetu pasipo hata sisi wenyewe kuwa tumeshiriki. Hivyo tujenge kupenda muda mwingi wa kutosha kutulia, kuomba na kushukuru. Haitoshi tu kuendelea kufikiri au kutumia akili zetu kila wakati pasipo kumshirikisha Mungu, hasa tunapokuwa na maswali tusiyokuwa na majibu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.